Hawakutengeneza jambo, jambo wakaliharibu. Sasa masala ya tarki yana tafsiri ndefu sana ambayo wanawachuoni kwenye vitabu vyao wameileta tafsiri hiyo. Kwa haraka haraka, kabla sijarudi kwenye maneno ya huyo aliyeleta ambaye tunamrudi katika majalisi hizi, nataka kumsomea baadhi ya maneno ya wanawazuoni katika kuthibitisha kwamba kuna kitu kinaitwa as-sunnatu tarkiya. Al-Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fadlu Ilmi Salafi ukurasa wa 31 anasema, fa amma mattafaqa as-salafu ala tarkihi fala yajuzu al-amalu bihi li'annahum ma tarakuhu illa ala ilmin annahu la yu'malu bihi, li'annahum ma tarakuhu illa ala ilmin annahu la yu'malu bihi. Ama yale walioafikiana salaf, watangulizi wema wale, juu ya kuachwa kwake haitafaa kuyafanya kwa sababu hawakuyaacha isipokuwa baada ya kujua kwamba hayafanyiwi kazi haya. Sisi katika mtazamo wetu na msimamo wetu tutaona kwamba sunnatun tarkiya ipo na imethibitishwa na wanawazuoni, na ushahidi wa mambo upo na mambo yapo yanaonyesha ya kwamba hii sunna ipo. Ni mamoja wewe waijua au huijui. Pengine labda ulisoma kitabu fulani ukaona kwamba kuna maelezo ni tatu tu, kumbe ziko 5, 20. Masala ya kugawa na vigawanyo hizi ni istilahati za wanawazuoni. Sasa waweza kusoma kitu fulani kwa wanawazuoni fulani wakigawa hivi, wengine wagawa tofauti na hivyo. Sasa kile ambacho wewe hukukiona huwezi kusema hakipo. Idha lam tara alhilala, ndio hiyo, usipouona mwezi muandamo, basi wakubalie wanaume waliouona. Sasa sisi tuamini kwamba kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya katika zama zake. Tukisema hakuyafanya, kwa maana hakusema wala hakutenda wala hakuna aliyefanya mbele yake na yeye akakubali akatuza, kwa maana hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake. Na sababu ya kulifanya jambo hilo au sababu ya kufanywa jambo hilo ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa hiyo yako mambo ya aina hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha mpaka ameondoka duniani. Sababu ya kufanywa mambo hayo, tena ni mambo ya kiibada, sababu ya kufanywa haikuwepo na hakukuwa na kizuizi chochote ambacho kilimzuia. Mambo ya aina hii yanaingia katika as-sunnatu tarkiya. Wewe ukija ukiyafanya mambo hayo utakuwa umezua. Kwa nini? Kwa sababu umetenda aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam bila. Hivi vipengele viwili ni muhimu sana. Si kwamba ameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini kaacha? Je, sababu ilikuweko? Haja ilikuwepo, ilihukumilia kufanya? Ndiyo, haja ilihukumilia kufanya, sababu ya kufanya ilikuwepo. Mbona hakufanya? Kulikuwa na kizuizi. Kizuizi kilikuwepo? Ndiyo. Au hapana, hapakuwa na kizuizi. Kwa hiyo kama sababu ilikuwepo na kizuizi hakuna kilichomzuia kuja kulifanya jambo hili baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umekhalifu sunna ya sunnatu tarkiya, na hapo utakuwa umezua katika dini. Nimesema nataka nitangulize mambo haya kwa sababu kuna mambo ya kuhoji. Sisi Waislamu wote pamoja na tofauti za madhehebu zilizopo tunakubaliana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali swala za Idi mbili, fitri na adha. Na huu ni mfano nimeutoa mara nyingi sana katika kuelewesha jambo hili, na leo nautoa tena mfano huu.
Na panapo uhai nitaendelea kuutoa mahali popote pale ambapo itabidi kutolewa mfano juu ya sunnatu tarkiya. So, mbona kila siku mfano ni huo huo? Mifano iko mingi, lakini hili ambayo iliko wazi kabisa. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuleta adhana, hakufundisha yani adhana katika swala za kupatwa jua na mwezi, wala swala ya kuomba mvua, wala swala ya jeneza, wala swala ya tarawih. Hakuleta adhana wala hakuleta ikama. Je, sababu ya kuadhiniwa ilikuwepo? Maana tuadhini sisi katika swala, twaita watu pamoja na kutangaza kuingia wakati, lakini kuwaita watu waje kwenye jamaa, i'lamu nnas, kuwafahamisha watu. Watu wamelala majumbani, kisha takatujua kwamba utakuwaambia kwamba mwezi umepatwa, wawaambiaje? Je, kuna adhana? Kuna ikama? Kuna nidaa? Mtume swalla salam hakuweka. Muda wa swala ya Idi umefika muda, hakuna adhana. Sababu iko ya kuitwa watu, muktadhi upo, hikma ya kuhukumilia kuwekwa jambo hili ilikuwepo, lakini Mtume swalla salam hakufanya. Je, kulikuwa na kizuizi? Kuna kitu alikuwa anakiogopea? Hakuwa na waadhini wa kutosha? Kuna jambo lolote lilimzuia? Hapana. Basi inafahamika ya kwamba kumbe jambo hili utaratibu wake ni acha kuadhini. Ndiyo maana hakuna khariji wala rafidhi wala sufi khurafi wala sunni salafi wala hizbi wala fulani wala allan anayeleta adhana katika swala ya Eid. Sasa twende pamoja sisi na huyu alalimu alallama, tujali atokee mtu sasa katika wakati huu baradhuli mmoja au fedhuli mmoja ajitokeze akasema, mimi bwana, kwenye msikiti wangu au kwenye uwanja wangu wa Idi nitaleta adhana. Tukitoka kwenda kuswali Idi tutaadhini, tutafunga maspika alafu aadhini kwa jeuri kubwa kabisa. Jamani, Idi, swala Idi pia na adhana. Au kwenye tarawehe aadhini, au jua limepatwa aadhini. Akitokea mtu wa aina hiyo akafanya jambo hilo akaadhini, wakajitokeza watu kama hivi sisi wakamkemea kwa kumwambia kwamba hivyo unavyofanya ni bid'a. Yeye akatutaka dalili sisi, lete dalili. Sisi dalili tuliyompa tukamwambia Mtume swalla sallama hakufanya, kwa maana hakufundisha, wala masahaba hawakufundisha, hawakufanya hivyo. Watu katika alqurunu almufaddala wakiwemo maimamu wakubwa, al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa, An-Nu'man bin Thabit, Imamu Dari al-Hijra, Malik bin Anas al-Asbahi, al-Imamu al-Shafi'i Muhammad bin Idris, al-Imamu Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahumullahu ta'ala, katika asili yao, na maimamu wa hadithi kina Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, An-Nasai, Ibn Majah na wengineo, hawakulifanya jambo hili. Ndio ushahidi wetu sisi, hatukufundishwa na tunajua sababu ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Swali langu ni je, hii itakuwa ni dalili na ni hoja yenye kujitosheleza katika kuyaangusha madai ya mtu huyo, au ni lazima tumletee aya au hadithi ya wazi wazi inayosema kwamba msiadhini kwa ajili ya swala ya Idi wala msikimu, au tumtajie aya au hadithi inayosema msiadhini wala msikimu ila kwa ajili ya swala tano za faradhi? Tumletee hoja hiyo. Je, atakuwa anadai kitu sahihi? Nyinyi zaidi ya hayo ambayo tumemwambia sisi, mtamwambia nini ili aache kuendelea na kazi hiyo ya uzushi? Au itakuwa kwenu sio uzushi?
Mnanielewa nachokiuliza? Ndio faida ya kutafiti mambo. Lazima uulize, ujiulize wewe mwenyewe maswali haya. Huyu kashajitokeza wa aina hii ambaye sisi tukubaliana sote kwamba hakuna adhana wala ikama katika swala ya Eid, tusiende huku wala huku. Hakuna adhana wala ikama katika swala ya janaza, na ukifanya utakuwa umekhalifu sunna. Sunna ipi ya kauli? Kuna mahali Mtume kakataza. Sunna ipi ya kitendo? Kuna sunna ipi ya takriria? Umekhalifu sunna ya kuacha, ndio sunnatun tarkiya, lile aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa sababu ya kutendwa kwake ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa hiyo sisi tutamwambia huyu mtu, wewe umekhalifu sunna hii. Pale alipotaka dalili tukampa dalili hiyo. Je, nyinyi mna dalili nyingine zaidi ya hiyo? Mtamwambiaje huyu? Je, akidai aya au hadithi, lete aya, lete hadithi kwamba hii haifai, mtaitoa wapi aya hiyo au hadithi hiyo? Na je, mtu huyu atakapojitetea na kusema lakini jamani, adhana ni kheri, si kheri hii ha? Kwani hamuoni kuwa ndani ya adhana kuna kumwadhimisha Allah, kuna Allahu akbar, Allahu akbar. Hii jamani, jambo kama hili mdogo hili baya hili. Kuna shahada mbili, shahada pia basi kalimatu tauhid pia baya, ndani yake kuna kuwaita watu kwenye kheri, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Akataja hadithi zilizotaja fadhila za muadhinun kwamba almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawm alqiyama. Akakusanya adilla chungu nzima za kuonyesha fadhila za kuleta adhana. Je, kwa utaratibu wake huu atakuwa yuko sawa kwenu? Mimi naomba hapa nipate majibu ya kielimu, wala sitaki mambo ya kubabaisha babaisha. Na wallahi wa billah hawana majibu ya kielimu, watakimbia watakwenda kwingine, mbona fulani. Sisi tunataka hapa hapa kwanza. Je, mtu aliyekuja na utaratibu kama huu katika jambo kama hili ametuletea adhana katika swala za Eid, tutamkataza kwa kumwambiaje? Tutamwambia shika adabu yako, acha mambo hayo. Kwani mvipi? Una dalili? Anataka dalili. Watu wa siku hizi wanataka dalili bwana. Tupe ushahidi wa kwamba jambo hili halifai. Sisi ushahidi tuliokuwa nao ni as-sunnatu at-tarkiya, as-sunnatu at-tarkiya, kwa maelezo hayo ambayo tumeyaeleza. Sasa waonaje kwamba akiamua kutumia maneno haya yaliyomo katika Saiqa, mtamzuia vipi mtu huyu? Narudi sasa, akasema li'annahu min babi at-tarki wa huwa la yadullu ala at-tahrimi li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil, kwamba huwa ni katika mlango wa kuacha tu, na kuacha sio dalili, na kukosa dalili na kukosekana dalili si dalili. Kwa hiyo niacheni niendelee kuadhini mimi katika swala ya janaza. Mtaweza kumzuia? Ndio maana nikasema maneno haya yanajenga msingi mbovu wa kuwafanya watu wazushe katika dini mambo ambayo hakuyafunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya maneno hayako sawa, maneno haya hayako sawa. Kwa hiyo tunaposema hayako sawa, hatusemi hajui kusoma, hajui Qur'ani, hajui hadithi, hana elimu. Hatusemi maneno hayo, lakini si sawa. Fa'alayka bitafsili wat-tabyin fal-itlaq wal-ijmal duna bayan qad afsada hadha al-wujuda wa khabbata al-adhhan wal-araa kull zaman. Maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala yako katika mahali pasawa sawa kabisa, bali wanawazuoni waliposema al-ijmalu fi maqami at-tafsil khalalun fi al-ilm, Na khalali yenyewe imekuja hapa sasa. Mtamzuiaje huyu? Atakutelea kitabu Sa'iqa, nyinyi mnasema Sa'iqa hii hapa. Adamu dalil wa adamu dalil laysa bidalil. Mimi nataka niulize kwanza, maneno haya ni aya au hadithi? Si maneno tu. Na maneno haya Sheikh ameyanakili, ameyachukua kutoka kwa Al-Ghumari, Siddiq Al-Ghumari, kwenye kitabu chake kimoja amemnukuu sana, hata katika majibu ambayo nimeandika, maana nimeandika jawabu ya Sa'iqa siku nyingi niko nayo. Na mtu anapoandika kitu na bahthi yake si lazima ichapishe ienee. Pengine unaweza ukaandika kitabu, ukaandika bahthi ya kukusaidia wewe mwenyewe tu, mtu asikudanganye. Wakati mimi nikiandika majibu juu ya ile risala ya Sa'iqa, nikataja nikasema kwamba Sheikh naqala an Alawi al-Maliki akthara min thuluth wa thuluth kathir. Kile kitabu qala Alawi al-Maliki, lakini mara qala al-Ghumari, anukuu kutoka kwa al-Ghumari Alawi al-Maliki, mpaka katika mwisho wa kitabu kule akaandika abiyat, lakini hii Sa'iqa mwisho kuna abiyat, lakini anamsifia Alawi al-Maliki. Anarat fabassarat shams al-duha biha الهدى عم على الأمصار طرا وفي القرى من المالكي فتحت وذا أسد الشرى إذا ما ساور الشرير أردى وكسر. ثم لقد فتت الأمعاء بل جيد باطلي بجراح الناب الحق للحتف أظهر. Akaisifu ile mafahimu ya Alawi al-Maliki sana tu kwenye abiati hizi. Haya sio maudhui yetu sisi. Maudhui yetu sisi ni masala ya tark.